Ambapo hali ya tumbo joto imezidi kushuhudiwa katika jamii mbili zilizoko eneobunge la Taveta baada ya viongozi wa eneo hilo kukashifu uteuzi wa maafisa 14 kwenye bodi ya manispaa katika mji huo na gavana wa kaunti hiyo Andrew Mwadime. Viongozi hao wamesema kuwa kuna upendeleo katika uteuzi kama anavyotuarifu Keith Simiyu.
Waambie waache upumbavu wa ukabila bana watu. Waunganishe watu wa Taveta, waache upumbavu.
Ndiyo matamshi haya ya mbunge wa Taveta John Bwire akiwaonya viongozi wa eneo lake kutoendeleza siasa za ukabila kutokana na uteuzi wa maafisa 14 wa bodi ya manispaa ya miji ya Voi na Taveta. Hata hivyo, tahadhari zake hazikuzuia viongozi hao kusema waliokuwa nayo.
Katika nafasi zozote ambazo zinatoka katika Taita Taveta na Taveta yetu, tu balance na tuweke kila jamii na kila eneo.
Mambo yanayofanyika Taveta tuhusishwe kama viongozi. Mambo ya mikutano ya usiku, mambo watu kukutana kupanga manjama ya usiku ikwishe. Sisi sote tuko kitu kimoja, utuhusisheni kwa mambo yote. Kama kuna appointment tuitwe, tumewaita niseme hivi, kama hamtatuita tutalipuka, tunapiga kelele.
Vuta ni kuvute kati ya mawakilishi wadi hawa haikuishia hapo, kwani kuna baadhi yao walimtetea gavana Andrew Mwadime na kusema kwamba uteuzi wa gavana umezingatia kanuni zote za kisheria na hauna ubaguzi wowote.
Watu ambao wataleta tafaruku katika nchi hii ni hawa mabingwa. Tuache mambo na mila ya kabila, kwa sababu mimi niko katikati ambapo kila kabila lipo. Kama tumeshawaipata gavana ambaye habagui watu kikabila ni gavana Andrew Mwadime wa Kujaa. Anaongea nikiwa nina mifano hai, nikiwa katika podium hii.
Aidha, siasa za uchochezi zilipigwa breki na baadhi ya viongozi kutoka serikali kuu wakiongozwa na aliyekuwa gavana wa kwanza wa kaunti hii John Mruttu, ambaye aliwataka viongozi hao waache siasa za aina hiyo, akisema Wakamba na Wataveta wote ni jamii zilizoko kaunti ya Taita Taveta.
Wasihi sana kwamba tusitawalwe na hilo swala la ukabila, halitatusaidia popote. Na pia niwaambie namna hii, kile kitu ambacho nishakiona hapa katika Taveta, pakiwa na kesi awe mtu mmoja labda ni Mtaveta, wanazozana mpaka na mwingine ambaye ni jamii ya Mkamba, unasikia kwamba kuna ukabila unaendelea hapo.
Mheshimiwa Tondoo na wenzako, siku hii ilikuwa ni siku ya kusherekea matokeo ya watoto wetu wa Taveta. Siku hii ilikuwa ni siku ya kusherekea talent yetu kwa watu wa kwaya, watoto wetu ambao wanajituma kama B Classic, lakini haikuwa siku ya kufanya siasa za ukabila.
Naomba kura na naomba kwa kabila zote, jameni, tukifanya hivyo viongozi wetu na wenye wanaguswa, najua wanaguswa, jameni, tuendeni kwa hiyo njia na Mungu atatubariki na tunaendelea kupendana Taveta hii, kutembeleana, kukua kama jamii moja.
Ni uchochezi wa aina hii ambao umezidi kutishia usalama wa eneo hili, huku sasa onyo likitolewa na naibu kaunti kamishna wa Taveta Benson Karani kwa viongozi wanaoshurutisha vita baina ya jamii hizi kukoma, la sivyo watachukuliwa hatua za kisheria.
Hanifa Taraya, nyanyangu ni Mpare, mimi Hanifa Taraya, mke wangu ni Mkamba. Kwa nini tunataka kutugawanye? Kwa sababu ya viongozi wachache wanaotaka kutugawanya kwa sababu ya interest zao binafsi.
Keith Simiyu, Runinga ya Citizen.
Na katika juhudi za kuimarisha utalii.